Wa polisi wameanzisha uchunguzi kuhusu kifo cha kutatanisha ambapo mwili wa mwanamke mmoja wa umri wa miaka 24 imepatikana ukiwa umekatwakatwa viungo na kuwekwa ndani ya mfuko wa plastiki karibu na eneo la TRM barabara ya Thika. Polisi wamesema hawajabaini chanzo cha mauaji hayo huku upasuaji ukitarajiwa kufanywa. Mauaji hayo ni ya hivi punde baada ya mauaji ya Starlet Wahu Mwangi ambaye mwili ulipatikana kwenye chumba cha kupangisha mtaani South B. Kwingineko ni kwamba ni afueni kwa Wakenya kwa mara nyingine tena baada ya mamlaka ya udhibiti wa nishati na petroli EPRA kutangaza bei mpya za bidhaa za mafuta zilizopunguzwa kwa mwezi Januari. Katika ukaguzi huo, bei ya super petroli imepunguzwa kwa shilingi 5 kwa lita, huku dizeli na mafuta taa zikipunguzwa kwa shilingi 5 na shilingi 4 na senti 82 mtawalia. Hapa Nairobi, petroli, dizeli na mafuta taa zitauzwa kwa shilingi 207 na senti 36, 196 na senti 47 na 194 na senti 23 kuanzia saa 6 usiku kwa siku 30 zijazo. Katika rubaa za kimataifa ni kwamba watu 22 wamepoteza maisha baada ya maporomoko ya udongo katika mgodi kaskazini mwa Tanzania kutokea. Rais wa nchi hiyo Samia Suluhu Hassan ametangaza. Rais Samia amesema maporomoko hayo yametokea katika mgodi wa Ngalita wilayani Bariadi mkoani Simiyu. Mashirika ya ulinzi yanajitahidi kuondoa miili zaidi kutoka kwa vifusi hivyo. Kufikia hapo natia nukta mukhtasari wa habari. Zidi kuwa nasi. Ni SHUIB Ali, assalamu alaikum.